Leo tuko hapa kituo cha afya Katoro, tukiadhimisha wanawake wa jimbo la Katoro, tukiadhimisha siku ya mwanamke duniani inapoelekea kilele chake tarehe 8 mwezi wa 3. Tuko hapa kuona wazazi, tumetoa zawadi mbalimbali, lakini leo ni siku ya mama, siku ya mwanamke. Mwanamke ni mwalimu katika jamii, mwanamke ndio mlezi na mwanamke ndio kawaleta wote tunaowaona hapa duniani.
Siku ya wanawake duniani au mwanamke duniani, tumeamua kuja hapa kituo cha afya cha Katoro ili kuona mambo ya hapa Katoro yanakwendaje. Lakini baada ya kufika hapa, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazozifanya za kuboresha vituo vya afya, lakini pia na zahanati zingine zimeboreshwa kupitia mwanamke mwenzetu. Ndio maana leo tuko hapa kwa kuona kazi ya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyofanya kazi vizuri, hasa jengo ambalo tumeambiwa ni la jinsia ya kina mama wanavyotendewa ukatili wa kijinsia, manyanyaso katika ndoa zao. Tumecheki jengo hilo lipo kwa ajili ya kusikilizwa wanawake.
Wakina mama tunapokuja kupata huduma ya kujifungua, unakuja na msindikizaji wako, utachagua wewe mwenyewe na utakaa naye mpaka dakika ya mwisho. CCM oye! Wakina mama hapo vipi? Hapo sawa. Basi wakina mama wenzangu, tuendelee kuwa walimu katika jamii, tuhamasishe wakina mama wawahi kuja kupata huduma za afya katika kituo hiki cha afya.
Mwanamke ngangari, mwanamke hodari, anayejiamini, baba alete chumvi, yeye alete sukari. Mwanamke sio tu vipodozi na vipicha vya kichokozi. Siku hizi mwanaume anapenda mwanamke ajitume na chape kazi.
Sasa tunavyo vikundi vya kusaidiana, vikoba vyetu ushindi tunakopeshana kubwa kwenye
Sisi kama kina mama wa jimbo la Katoro tumekuja kwenye kituo cha afya kwa maana ni siku ya wanawake duniani. Tumekuja kuwaona wakina mama, tumekuja kusalimia wazazi pamoja na kutoa zawadi mbalimbali. Tumefika kituo cha afya, daktari ameongea changamoto zake, amesema awekewe bamzi kwenye barabara, ameomba jengo la kufulia. Sisi kama madiwani wa halmashauri ya Katoro, nikiwa madiwani wa viti maalum, tumelipokea hiyo, tulipeleka kwenye baraza la madiwani.
Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Lakini mimi niombe tu niongee moja, nichukue nafasi ya pekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayoyafanya katika nchi yetu, hususan hata kwa jimbo hili letu la Katoro. Tumefika mahali hapa tumekuta majengo ni mazuri kwa kweli, mazingira ni rafiki kwa wamama kwa ajili ya kujifungua.